Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa hiki ni kipengele chake cha pili cha JAHARA, kipengele ambacho kinazungumzia masuala mbalimbali kama masuala ya siasa, elimu, utamaduni pamoja na michezo. Jina langu naitwa Evodia Laurent, karibu. Mada yetu kwa siku hii ya leo inasema familia yangu haina mhalifu. Na katika kudadavua kwa kina mada yetu kwa siku ya leo, tunaye kamishna msaidizi wa polisi. Huyu anatambulika kwa jina la Kamishna Fadhili Ishaka Zoba. Afande, karibu sana.
Nashukuru sana dadangu, nashukuru sana watazamaji.
Sawa, tukienda moja kwa moja kwenye mada yetu kwa siku ya leo. Nini maana ya uhalifu?
Nashukuru sana dadangu Evodia na watazamaji kwa ujumla. Leo tumekuja na mada inayosema kwamba familia yangu haina mhalifu. Jinsi ambavyo neno lenyewe linavyojidadavua au linavyojitangaza ni kwamba ni kama vile ni fahari fulani ambao mtu unajisifia kwamba familia yangu mimi haina mhalifu. Sasa hii mada inaleta swali kama ambavyo umeuliza dadangu Evodia, lakini pia na watazamaji kwa ujumla wangependa kujua labda nini maana ya mhalifu. Mhalifu ni yule mtu ambaye anaenda au anaenenda au anakinzana na taratibu na kanuni na sheria zile ambazo tunakuwa tumejiwekea. Kwa hiyo kama wanajamii, kama familia au kama nchi, tunakuwa tumejiwekea taratibu ambazo tunakuwa tumekubaliana kwamba kupitia taratibu hizi basi tunaweza tukafikia malengo yetu, na malengo kwa makubwa ya kinchi labda au ya mtu yoyote basi huwa ni maendeleo ambao ni ustawi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia unaopelekea ustawi wa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo mhalifu ni yule mtu ambaye anakuwa anaenda kinyume au anakuwa anapishana au anakinzana na zile taratibu ambazo jamii fulani inakuwa imejiwekea.
Ndio, kamishna, umemzungumzia mhalifu. Sasa mimi au mtazamaji angependa kufahamu nini maana ya uhalifu au uhalifu.
Naam.
Inawezekana mtu anafanya huo uhalifu lakini hajui nini maana ya uhalifu.
Aha. Uhalifu sasa manake ndio kama hivyo tulivyozungumza, ni kwamba pale ni pale mtu au taasisi au mwanajamii yoyote yule anapokuwa anaenenda kinyume na taratibu au na ule utamaduni ambao watu wanakuwa wamejiwekea. Kwa maana kwamba katika jamii yoyote, katika sehemu yoyote, katika mji wote, watu wanakuwa wamejiwekea taratibu ambazo zile taratibu zinakuwa zinatengeneza usawa, yani zinatengeneza standard fulani ambao wale wanajamii wanakuwa wanaamini kwamba kupitia standard hizi au kupitia njia hizi au kupitia mienendo hii basi tunaweza tukafikia mafanikio pasina kuwa na migogoro katika jamii yetu, pasina kuwa na kutofautiana, wala pasipokuwa na ile kitu tunaita double standard kwamba mtu akifanya hiki kinakuwa ni sawa, akifanya hicho hicho mtu mwingine kinakuwa si sawa. Basi standard zote kama hizo zinakuwa zinawekwa na mienendo mizima ya taratibu, kanuni na sheria. Sasa yule mtu anayekuwa ameenenda sasa tofauti au ameenenda kinyume na hizo taratibu ambazo jamii imejiwekea, basi huyo moja kwa moja anaingia katika kundi la watu ambao wanakuwa ni wahalifu. Na kwa upande mwingine tunapozungumzia swala zima la familia, familia unakuta kwamba ni muunganiko au ni watu ambao wanakuwa na yani wanahusiana au wanakuwa related kwa njia moja au nyingine. Mahusiano hayo tunaozungumzia inawezekana akawa ni mahusiano ya kidamu kama hivyo ambavyo unavyoona baba, mama, mtoto na familia, lakini mahusiano mengine yanaweza kuwa ya kikazi kama hivi ambavyo tunavyokutana mimi na wewe hapa, tayari tumeshakuwa familia kwa sababu tunahusiana kikazi, wewe ndio mwongozaji wangu wa kipindi na mimi hapa ndio mtu wa mada. Lakini pia kuna mahusiano mengine labda yanaweza kuwa ya kiutamaduni au yanaweza kuwa ya kijamii. Sasa watu wakishakaa katika mzingo wa namna hiyo, basi wanatengeneza kitu fulani ambacho kinakuwa kinaitwa familia.
Kwa familia inayozungumziwa hapa ni familia ya kijamii.
Sasa ni familia kuanzia familia ile inayohusiana kwa damu mpaka ile familia ya kijamii. Hapa tunazungumzia familia zote.
Oh. Na unapozungumzia familia yangu haina uhalifu, umesema ni kampeni ambayo ninyi kama jeshi la polisi mnaiendesha.
Naam. Naam.
Sasa ningependa kufahamu inakuwaje na mmelenga nini hasa?
Nashukuru sana dada yangu Evodia na watangazaji kwa ujumla. Labda hilo swali mtu angeweza pia kujiuliza kusema kwamba familia yangu haina mhalifu labda ni kitu gani au tunamaanisha kitu gani? Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wadau wengine wote wa haki jinai wamekuja na programu hii ambayo ni mradi ndani ya Jeshi la Polisi ambao mradi unalenga katika kupambana na uhalifu. Huu mradi unaitwa Familia Yangu Haina Mhalifu, mradi ambao umelenga kuweza Kuielimisha jamii au kutengeneza awareness kwa wanajamii kwamba katika mapambano ya uhalifu, yani ili kusudi tuwe na jamii ambayo iko huru yani na masuala mazima ya uhalifu, kama ambavyo tulivyozungumza mwanzo kwamba tuna malengo yetu ambayo tumejiwekea, tuna kanuni, tuna taratibu zetu. Sasa wale watu ambao watakuwa wanaenda tofauti na kanuni zetu, kama wote tumesema kwamba gurudumu ile la maendeleo tulisukume kupeleka mbele, au kama ni timu yetu labda tu kwenye timu moja, sisi kama familia labda ni klabu fulani ya mpira, tunasema kwamba sisi tunafunga goli lile pale.
Mm. Mm.
Sasa yule anayetokea kwamba mpira anautoa nje au anarudisha kwetu huku, basi huyo tunamchukulia kama vile ni mhalifu. Kwa hiyo sasa zile kanuni ambazo taratibu ambazo tunakuwa tumejiwekea, yule anayekuwa anakinzana nazo, yani sheria, taratibu hizo anaenda nazo tofauti, basi huyo kwetu anakuwa ni mhalifu. Sasa katika level au katika ngazi ya familia, sasa ndio sisi kama seli tunaita au kama chanzo sasa cha jamii yoyote, kwa sababu jamii yoyote kwa ujumla wake, yani ukiintegrate yote ndio inakuwa jamii.
Mm.
Lakini ukija chini kabisa huko unakuta kwamba jamii inatengenezwa na familia, familia moja moja, zikiwa familia nyingi ndio zinakuja kupata kitu kinachoitwa jamii, ambayo sasa inakuwa familia kubwa kama ya wanajamii. Sasa katika hii familia hii ndogo ndogo, hii moja, hii familia ndogo, wote tukichukua majukumu yetu, kama baba labda akachukua jukumu lake la baba, mama akachukua jukumu lake la mama, lakini wakati huo akawa wanalea ni katika malezi yani. Kwa sababu sisi hapa kuna tofauti kati ya kulea na kufuga.
Mm. Mm.
Unapokuwa unalea ni kwamba unakuwa unamwandaa kijana au unamwandaa mtoto au unamwandaa mwanajamii mwenzako au mwenzako ambaye mna uhusiano, aidha mna mahusiano ya kikazi au mahusiano mengine yote ya kisiasa au ya kichama, basi au ya kidini, basi mnakuwa mnamwandaa katika ile milengo ambayo mnaona kwamba kwenu nyinyi ni sawa.
Mm.
Kwa hiyo pale ambapo anapokuwa anapotoka kama mwanafamilia, basi nyinyi hapo mnapata jukumu au mnapata dhima la kuhakikisha kwamba mnamkumbusha, mnamwelimisha, mnamrekebisha na sio kumwacha tu anakuwa anaenda vile ambavyo anavyofanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau wake jinai wamekuja na hii programu ambayo inaitwa Familia Yangu Haina Mhalifu, kuhakikisha kwamba familia sasa na yenyewe nao inachukua jukumu la kifamilia, inachukua jukumu la kimalezi. Ndio maana kitu kinachoitwa familia kwamba ni watu ambao mnakuwa mnahusiana.
Mm.
Kwa hiyo pale ambapo mnapomwona mwenzenu anaenenda tofauti, mnapomwona mwenzenu anaenda nje ya taratibu ambazo mmejiwekea, basi mnatakiwa mchukue hatua.
Mm. Mm. Mm.
Na hili limekuja baada ya kuona baada ya kujua kwamba wahalifu ni watu ambao ni sehemu ya jamii, lakini pia wahalifu hao ni wanafamilia katika familia fulani.
Ndio. Mm. Mhm.
Aidha anaweza kuwa na chama chao cha vijana labda ambacho kinaitwa labda ni chama la wana wanaita.
Mm.
Wanaweza kuwa na chama chao kule, au wanaweza kuwa ni wanafamilia fulani labda kwa mzee fulani pale. Sasa mkimwona mtoto wenu labda anaanza masuala madogo madogo ambayo ni tofauti, pengine labda anaanza masuala ya udokozi, pengine anaanza masuala ya uvutaji bangi, hataki kufanya kazi, anakuwa mvivu, yeye muda wote analala mpaka saa 6 hivi.
Udokozi. Mm.
Sasa hivi tupo kazini, yeye amelala. Kwa hiyo sasa kama wanafamilia mnachukua jukumu la kuhakikisha kwamba huyu ndugu yenu aidha mnampa mawaidha, aidha mnampa elimu, aidha mnampa nasaha, mnakaa katika vikao vya namna hiyo kumhakikisha kwamba huyu mwanajamii anarudi katika mstari ambao jamii mmekubaliana.
Mm. Na umenyooka.
Lakini pale ambapo anapoenda tofauti, basi nyie kama wanajamii mnatakiwa muende hatua nyingine mbele, ikiwa ni pamoja na hatua ya kuhakikisha kwamba mnavifikia vyombo vya ulinzi na usalama, wakiwemo pamoja na watendaji wengine wa serikali kuweza kuhakikisha nani.
Mm. Mm. Inspector,
Nashukuru sana.
tukisalia hapo hapo, umezungumzia, tunapozungumzia familia tunamwona baba, mama pamoja na mtoto, lakini pia umezungumzia swala la malezi, lakini pia udokozi.
Naam. Naam.
Tunamwangalia huyu mtoto sasa ambaye anaenda shule huko anakutana na watu tofauti, lakini akienda kule pia ni wale leo amekuja na kalamu, amemwambia mama nimeokota, kesho anakuja na kitabu cha shule, kesho kutwa anakuja na sweta na pesa.
Naam. Ehe. Naam. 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 Na pesa.
Sasa ninyi kama jeshi la polisi mnafanya nini kuhakikisha kwamba mnatoa elimu labda huko mashuleni, au mnafanya nini kuhakikisha kwamba tunamdhibiti huyu mtoto angaa akiwa bado mdogo?
Kubwa zaidi kama ulivyozungumza ni kwamba jeshi la polisi kwa kweli tunapambana, tunajitahidi sana kuweza kutoa elimu yani. Pengine labda elimu inawezekana ikawa labda haijawa kubwa kama vile ambavyo inavyotegemewa, lakini tunapambana.
Mm.
Lakini kwa wakati huo tunavishukuru vyombo vya habari ikiwemo Mlimani Media kama hivi ina kauli mbiu ya kusema kwamba elimu kwanza.
Mm. Mm.
Lakini kuna vyombo vingine vya habari ambavyo vinashirikiana na jeshi la polisi. Kwa kweli huu mradi wa familia yangu haina mhalifu, tunapita mashuleni humo, tunaelekeza watoto na hivi venyewe tunavyozungumza hivi, wiki iliyopita nilikuwa shuleni kule, tunafika kabisa shuleni tunawafundisha watoto, tunaenda kwenye vituo vya madaladala, tunaenda kwenye matreni mle yanamotembea, tunaenda kwenye mikusanyiko mbalimbali ya watu wanaokuwa wamekaa labda kwenye mikutano mbalimbali, lakini pia tunaingia kwenye maeneo mengine ambao kunakuwa kuna promotion mbalimbali.
Mm. Ndio. Oh. Mm. Mm.
Kwa mfano tushahudhuria kuna promotion huko wenzetu wa Coca-Cola walikuwa wanawawezesha Kiuchumi wa mama, yani kuna ile walikuwa wanaita kwamba Coca-Cola Women Financial Inclusion.
Mm. Mm.
Wana mradi wao ambao kuwawezesha kiuchumi wa mama.
Kwa ninyi kama jeshi la polisi pia mlikuwepo kama kutoa elimu?
Sasa sisi pale tukaingia pale kama kutoa elimu, kwa sababu ukishawezesha kiuchumi wakawa na pesa zao, changamoto kubwa ambayo wanaenda kukutana nayo kule mbele ni ya uhalifu.
Mm. Ndio.
Sasa ule uhalifu wanatakiwa wawe na elimu, wanatakiwa wawe na skills za kukataa uhalifu kuanzia kwenye level ya familia.
Mm. Mm. Mm.
Wenzetu wa Coca-Cola wanaweza wakamwezesha yule mama akapata mtaji, akaenda ile mtaji hata hajaanza biashara ameingia nao ndani, kumbe kwenye familia yake mle ndani kuna mhalifu mle, kuna mtoto ambaye hasikii, kuna mtoto ambaye haelewi, umeona yeye ni mdokozi.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa ule uwezeshaji akauchukua.
Ndio. Kabisa.
Kama hivi mtangazaji hapa au ndugu yangu yote unaweza kupata mshahara unarudi nao nyumbani, yani hata umesema sasa ngoja nikimbie na mshahara huu nikaufanyie mipango, nianze kuweka plan, yani kwa sababu kitu chochote lazima uplan.
Mm. Mm.
Usipo plan utajikuta mshahara hata umalizi mwezi.
Ndio. Mm.
Umeona? Sasa hiyo unapanga ile, unaanza kufikiria kwamba nifanye moja mbili tatu, vile vitu ambavyo unavipa umbele au kipaumbele, kabla hujaanza utekelezaji, kumbe kwenye familia yako kuna mdogo wako, kuna mwanao, kuna mtoto mdokozi pale, anadokoa, anapunguza pale, au anaondoka nayo yote, yani umeona, anakuwa tayari sasa ameshaharibu nani.
Na mtu anadokoa, anapunguza. Mm. Mm. Na anakurudisha nyuma.
Kwa hiyo sasa hii program nzima au mradi huu wa familia yangu haina mhalifu ndio umelenga sasa kuweza kuhakikisha kwamba tunaukataa uhalifu kuanzia katika level ya familia. Na level ndogo ya familia ndio ile ambayo inamhusu baba, mama, labda pamoja na watoto.
Ndio.
Umeona? Sasa level ya namna hiyo wanavyokuwa wanaanza nani, mtoto anavyoanza kuanza kwenda tofauti tofauti, kama familia mtajua kwamba huyu mtoto anaenda tofauti.
Mm. Mm. Ndio.
Umeona?
Mm. Ni kwa namna gani sasa familia inaweza kuwa chanzo cha uhalifu?
Familia kwa kweli inaweza kuwa chanzo cha uhalifu au ikashiriki katika uhalifu. Kama tulivyozungumza, familia ni sehemu ambapo mnakuwa mna maadili yale, yani mnakuwa mnafahamu kabisa maadili ya jamii.
Mm.
Umeona? Lakini pia kuna maadili ya familia.
Mm.
Kuna familia nyingine maadili yao labda asubuhi wakiamka wanatakiwa wawe na maombi ya pamoja, wanatakiwa wanakula pamoja.
Mm. Mm.
Sasa familia pale ambapo itakapoanza kuona sasa mtu anaanza kwenda tofauti na yale maadili ya ile familia.
Mm. Mm.
Umeona hii? Anaanza kujitofautisha na ile familia, tabia zinaanza kuwa tofauti, mienendo inaanza kuwa tofauti na vitendo vyake pia vinaanza kuwa tofauti na ile familia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa familia pale ina mawili, aidha ina kumkanya yule kijana au yule mtoto wao au yule mwanafamilia kwamba bana, sisi familia yetu hii hapa ni jogging club, ni watu ambao tukija hapa tunakuja kwenye masuala mazima ya kufanya mazoezi ya kukimbia.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Hii ndio familia yetu hiyo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Au familia yetu sisi hapa ina jukumu fulani, labda kijiwe chetu hiki hapa sisi tunahakikisha kwamba labda hapa tunauza kahawa tu yani, si ndio?
Mm. Mm. Ndio.
Au familia yetu labda wafanya biashara labda mmejiunga, sisi biashara yetu labda tutakuwa tunauza mazao fulani.
Mm.
Sasa familia itaanza kujikuta kwamba inaingia kwenye masuala ya kiuhalifu pale ambapo kama tulivyozungumza mwanzo kwamba kuna mambo mawili. Aidha familia imkanye huyo kijana arudi kwenye njia kuu, anasema yani akae sasa kwenye goals za ile familia.
Mm. Njia sahihi. Mm.
Ikiwa kama pamoja na kwamba aendane na maadili ya ile familia, aendane labda na mienendo miema ya ile familia na ile misingi ambao mara nyingi kama familia zote tunakuwa na ile ya nani ya maadili ya Kitanzania.
Mm. Na misingi ya familia. Mm. Ndio.
Basi familia yote mpaka kwa wale wadogo watakuwa mnajitahidi kumpeleka huko. Sasa mkishindwa kufanya hivyo, mtajikuta sasa yule anawaathiri nyie.
Mm. Mm.
Nyie sasa mnaathirika nyie sasa.
Nawaambukiza. Mm.
Sasa anachokifanya nyie mnaanza kupenda, mnaanza kufurahia, mnaanza kuona kama vile labda ni manufaa ya familia.
Mm. Mm.
Analetea pesa kwenye familia au anakuja amembeba kuku, familia nzima mnasherehekea, yani kwamba hapa sasa hivi leo ni kula bata tu mwaka mzima.
Nashangilia.
Yani kuku analetwa pale kwenu, pesa zinakuja kwenye familia yenu, yanakuja tu ma TV, vitu mbalimbali vinaletwa tu pale, familia yenyewe mpo kimya.
Mm. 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 Mm.
Wala muone kwamba huyu kijana anakosea labda, hamumuulizi kwamba kusema huyu labda anavitoa wapi.
Mm. Mm.
Umeona mna binti yenu mzuri yuko pale nyumbani, unaona mara alale nje, mara asije, lakini anachokuja pale anawaletea tu zawadi.
Mm.
Sasa ile familia mnaona sasa hapa, sasa ngoja sisi tuanze kumjoin huyu.
Mm.
Kama alikuwa anaenda sehemu, sasa unaona kama vile umekuja na hiki labda kimoja, kuku mmoja.
Mm.
Mkienda wawili labda au watatu, mtakuja na kuku watatu.
Mm.
Kwa hiyo hebu wachukue na wadogo zako, wachukue na wadogo zako muende huko.
Uhalifu tayari umesha uhalifu unaenea zaidi.
Uhalifu sasa unaanza kuenea.
Mm.
Lakini pia uhalifu unaweza ukaanzishwa na mkuu wa ile familia. Sasa kama mkuu wa familia wewe mwenyewe unauza gongo pale nyumbani, wewe ndio mkuu wa familia.
Mm.
Wewe mkuu wa familia mwenyewe ndo mkabaji labda.
Mm.
Umeona, unauza bangi, unavuta bangi, una ulevi wa kupindukia, unaendesha magari vibaya yani, umeona, yani ukiendesha gari, ukishashika gari tu mpaka watoto wanakushangilia, ni kwamba huyu mtoto yani baba yetu anaendesha gari kwa vurugu kweli, yani oni oni ovyo kona kona, yani afuati sheria, afuati kanuni, ana taratibu anazofuata.
Mm. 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 Mm.
Sasa familia inakuwa inashangilia vitu vya namna hiyo.
Mm.
Sasa hapo shangilia sasa familia sasa inajikuta nao inaanza kuwa wahalifu sasa.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa sasa ni familia ya wahalifu hiyo.
Mm.
Kitu ambacho sasa huu mradi ndio unakuja kukemea kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo lazima atokee mwanafamilia mmoja ambaye atakubaliana kwamba hivi vitu vinavyofanyika katika hiyo familia si sawa, ataanza kupambana navyo yeye mwenyewe, vikimshinda basi kuna serikali ambayo inaanzia kwenye serikali ya mtaa huko mpaka kuja kufikia serikali kuu, wote wanapambana nayo mambo.
Mm. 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 Ndio. Na ni njia gani sahihi sasa za kumrekebisha huyu mhalifu?
Njia sahihi za kumrekebisha mhalifu kubwa zaidi ni kumpa elimu kwanza.
Ndio.
Kwa sababu kuna watu wengine wanaingia kwenye masuala ya uhalifu bila kufahamu, bila kuelewa labda au bila kujua madhara yake ni nini.
Mm. Mm, ndio.
Kwa hiyo ikipatikana elimu, akapewa elimu, akajulishwa madhara ya uhalifu ambao madhara kwa kweli ni mengi, umeona, akishafahamu yale madhara na mawili, anaweza akaamua kuacha au akaamua kuteki riski, akaamua kuchukua hiyo dhamana kusema kwamba bana liwalo na liwe.
Mm. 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 Ndio.
Sasa akishaenda huko sasa ameshakanywa na familia kupitia kwenye huu mradi wa kwamba familia yangu haina mhalifu, kwamba kila mwanafamilia akakataa uhalifu katika ile familia, watu wakakataa uhalifu kwenye maeneo yao ya kazi, kwenye ofisi zao.
Mm. Mm. Kwenye jamii.
Mtu anakula dili kwenye ofisi kama hivi, yani tunakaa studio kama hivi, unafanya mipango sasa ya kwanza kuhujumu hiyo studio, unafanya mipango ya kuhujumu taasisi, kuhujumu kampuni, kuihujumu serikali, kwa sababu mipango kama hiyo inafanyika na watu wanaona.
Mm. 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 Ndio.
Na unakuta sasa nyewe ni mwanafamilia mwenzenu, ni mkurugenzi wenu, akipata msiba mnaenda, ukipata msiba unaoa, unaolewa, anakuja, huyo tayari ni mwanafamilia.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Sasa pale ambapo anapokuwa anafanya vitendo ambavyo ni tofauti sasa, lazima mumpatie elimu.
Mm. Ndio.
Lakini ikishindikana, ndio maana tuna sheria.
Mm.
Hizi sheria hizi zipo kwa ajili ya kuweza kufanya nini? Kuhakikisha kwamba Watanzania wote tunakuwa tuna uelekeo mmoja. Kwa sababu bila sheria, umeona hiyo, bila taratibu kama hizo, ingekuwa sasa yani unaona kitu chako mtu akikuibia hakuna tatizo lolote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima tuweke misimamo, lazima tuweke itifaki, tuweke protocol katika jamii kwamba sasa watu wote tutafute pesa kwa njia ambazo ni halali.
Ndio. Ni halali na sahihi.
Ehe, na sahihi. Sasa mtu anaenda tofauti, tumempa elimu, jambo la kwanza imeshindikana, jambo la pili ndio hivyo kumtolea taarifa katika vyombo vya usimamizi wa sheria, ikiwepo jeshi la polisi, kusudi sheria iweze kufuata mkondo wake sasa.
Ndio. Mm. Ili sheria zifuate mkondo wake. Ndio. Ndio. Na tukielekea ukingoni kabisa, ni ushauri gani sasa unaotoa kwa jamii ili tuondokane na tatizo hili la uhalifu katika jamii yetu?
Naam. Ushauri wangu kwa kweli kwa jamii na mimi mwenyewe kwa ujumla, tuendane na huu mradi wa jeshi la polisi au hii program ya kusema kwamba familia haina mhalifu.
Mm. Haina uhalifu.
Kwa hiyo sasa sisi wenyewe tujitathmini katika familia zetu.
Ndio.
Je, wote tuko kwenye maadili mema?
Mm.
Je, wote tunaenda kwenye mienendo mema ya familia?
Mm.
Tusije kuonekana kwamba familia fulani ni ya wezi, familia fulani ni ya wauza unga, familia fulani ni ya matapeli.
Ndio. Mm. Mm.
Umeona, familia fulani ni ya wadangaji. Yaani tusije tukafika katika na yani na wanafamilika hivyo.
Na wanatambulikaga sana kwenye jamii zetu.
Kwa hiyo sasa lazima tufanye mapinduzi, tuwe na turning point kwamba kila mwanafamilia mmoja hivi vitu havikatae.
Ndio. Ndio.
Kuweka heshima ya kwake mwenyewe binafsi, kuweka heshima ya familia kwa ujumla, lakini mwisho wa siku tutajikuta kwamba tunaiheshimisha nchi yetu ya Tanzania.
Mm. Ndio.
Tulishafikia kiwango fulani ambacho labda mwanajamii au mtu yoyote akitoka nje labda akaenda akaongea Kiswahili huko, watu wanakuwa yani hawampi nafasi ya kumsikiliza.
Mm.
Kwa hiyo ina maana sasa hiyo kama wanafamilia nzima tulikuwa tumeshajenga taswira tofauti. Lazima tubadilishe hayo maswala, tubadilishe hayo mambo kusudi familia kwa ujumla zote ziwe zina heshima, na mwisho wa siku tutajikuta kwamba jamii yetu inaishi katika mazingira ambayo haina uhalifu.
Mm.
Kama tulivyozungumza mwanzo kwamba familia ndio sehemu ambayo ya kuunda jamii. Kwa hiyo ili jamii nzima isije kuwa na uhalifu, basi tuanze kumkataa uhalifu katika familia zetu.
Mm. Ndio. Katika familia zetu.
Ndio lengo zaidi au ndio wanasema muhimili mkubwa wa hii program ya familia yangu haina mhalifu.
Mm. Karibu sana na asante sana.
Nashukuru sana, asante sana dadangu.
Karibu tena kwenye studio zetu za Mlimani TV.
Nashukuru sana, nashukuru sana watangazaji, watazamaji kwa ujumla pia nawashukuru.
Asante sana. Mtazamaji wa Mlimani TV, kufikia hapo hatuna la ziada, na kwa siku hii ya leo nilikuwa na kamishna msaidizi wa polisi, Kamishna Fadhili Ishaka Zoba, ambaye alikuwa hapa akizungumzia mada ambayo ilikuwa inasema familia yangu haina mhalifu. Nikusihi hata wewe mtazamaji wetu wa Mlimani TV ukatae uhalifu kuanzia kwenye familia mpaka kwenye jamii. Asante, na jina langu nilikuwa Evodia Laurent. Asante na kwaheri.